Katika Uislamu, la mwanzo na la fasi na la awali kabisa la wajibu kwetu sie sote humu ndani msikitini ni kuelekezana, kukumbushana na kufahamishana yale yote ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wanayaridhia, na kuyakimbia na kuyaacha yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake wameyakataza. Watukufu katika Uislamu, bado tungali katika amali zetu zile zile za kheri, bado tunaishi na vikao vya kheri, bado tunaendeleza muendelezo wa amali za kheri ambazo si nyinginezo ni amali ambayo bora kuliko amali zote. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba zake, ala adullukum ala afdal a'malikum, je, hamutaki habari inayotoka juu mbinguni kwa Allah inayosema amali ya kheri bora kuliko zote, wa azkaha inda malikikum, na iliyokuwa tukufu mbele ya mfalme wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa afdalu lakum min infaqi aldhahabi walwariq, na amali hiyo ni bora wakati mwingine zaidi ya mtu kutoa mchango ambao kwamba atautoa, bali wa khairin lakum, ni bora kweli amali hiyo, min an talqaw aduwakum fayadribu a'naqakum wa tadribu a'naqahum, na ni bora amali hiyo kuliko kwenda vitani kupambana ukauliwa au ukaua kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba wote wakasema, ya Rasulullahi, mambo yote ya kheri uliyoelezea unamaanisha kuna kheri nyingineyo iliyokuwa kubwa kuliko hizi? Akamwambia naam. Kisha akawaambia dhikru Allah, ni kumdhikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhikri ya kumdhikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika amali zilizokuwa kheri na bora kuliko zote. Na ndio maana sahaba alipotaka wasia kwa mjumbe wa Allah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba wake, la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, usije ulimi wako ukaacha kutikisika, kila wakati uwe katika hali ya kumtaja na kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu katika Uislamu, Bibi Aisha anasema kuwa kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama yadhkuru rabbahu fi kulli ahyanihi, kila wakati muda wowote yeye alikuwa katika hali ya dhikri. Watukufu katika Uislamu, na wale ambao kwamba ndimi zao zinatikisika kwa kumdhikiri Subhanahu wa Ta'ala, ndimi zao zinakwenda juu kina zikija chini kwa kumdhikiri Subhanahu wa Ta'ala, basi watu hawa wameandaliwa msamaha maalum na wameandaliwa ujira maalum. Na ndio maana kwenye Qur'an al-Karim Allah anasema wadhakiruna Allaha kathiran wadhakirat, na wale wanaume wenye kufanya wingi wa kumdhikiri Allah pamoja na wale wanawake wanaofanya wingi wa kumdhikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala, a'adda Allahu lahum maghfira, maandalizi ya msamaha Allah amewaandalia, wa ajran adhima, na ujira mkubwa mtukufu. Watukufu katika Uislamu, tumezungumza mengi katika milango ya dhikri, lakini dhikri miongoni zilizotakiwa tuwe nazo na tusije tukaziacha dhikri hizo ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anapotutunukia kizazi cha kike au cha kiume. Pale kuna uradi, kuna jam'u min al-adhkari alwaridatu, kuna adhkari ambazo zimepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, akisikia mmoja wetu Allah kamtunukia mtoto kuwa mkewe, mashallah, bismillahir rahmanir rahim, kajifungua salama usalimini hospitali fulani. Uradi wa mwanzo ashukuru lillah, uradi wa mwanzo ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na uradi huu Allah anasema wa qalilum min ibadi ash-shakur, wachache katika waja wake ambao kwamba wanaingia katika uradi wa shukrani. Na ndio maana anasema uradi huu wa kushukuru, la in shakartum, ikiwa mtakuwa katika uradi wa shukrani, la azidannakum, ziada italetwa kwetu sisi. Kwa hiyo ziada ya mambo yetu, ziada ya kheri, ziada ya baraka, ziada ya mali, ziada ya kizazi, bidhikri bihamdillah, kwa kumdhikiri Allah, kwa kumshukuru, alhamdulillahi rabbil alamin. Na sikwambii ukisema ile dhikri ambayo kwamba vile vile imethibiti, alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema idha raa ahadukum ma yu'jibuhu, mmoja wenu akipata akiona jambo lishampendezesha ndani ya nafsi yake, Faliyaqul, basi yaseme uradi ufuatao: alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimu salihat. Au umeona refu, sema alhamdulillahi rabbil alamin.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.